Siku utakapomuona amesimama na yule mvulana, ninaomba unichotee nyayo yake.
Dunia nzima inamnenea heri kwamba kwa mama kuna upendo wa kweli.
Baba, nimeenda kisimani.
Sawa mwanangu, ila usichelewe.
Baba.
Edita, nakuomba mara moja njoo. Naomba niletee maji ya kunywa.
Ndio hivyo mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini tumelala wote, tumeamka wote, hujaniambia.
Kweli mke wangu, najua ni dharura.
Hapana mume wangu, wewe itakuwa kuna kitu umepanga, aidha kwenda kukutana na mwanamke, yaani huenda kuna mtu labda unamtoa. Hebu niambie ukweli hapo, maana bado sijakuelewa kabisa.
Hapana mke wangu, sitoki na mtu yeyote, bali natoka na rafiki yangu, na huko nakoenda sipati habari za mapenzi, bali nafata kazi naenda kuifanya.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, lakini mbona kama umenishtukiza sana? Halafu kumbuka hapa nyumbani nipo peke yangu, unatakiwa ufanye kitu kimoja mume wangu, kama hivyo muite mdogo wako nije nikae naye hapa, mwite angalau wifi tuje nikae naye hapo. Najua na hiki kijiji nakiona kama kipya hivi. Fanya hivyo mume wangu, hivyo basi nitakutakia safari njema, kama ukifanikiwa kunitimizia hayo niliyokuambia, au unaonaje kipenzi?
Sawa mke wangu, huko kweli hiki kijiji sisi ni wageni. Huko sisi ni wageni, nitafanya kwa hivyo hilo niambia mke wangu, siwezi nikakiuka maagizo yako.
Sawa kipenzi, mimi nimekuelewa, na ndio maana nakupenda sana mume wangu, unapenda kunielewa.
Dunia nzima inamnenea heri kwamba kwa mama kuna upendo wa kweli.
Ila siamini bado, mbona naona kama sio kweli. Uvumilivu umefika Kigoma, mwisho wa leli. Mama kaniona mtaji kuku kafia kideri.
Niambie.
Hey, Edita.
Kuna muda nayawaza.
Maisha.
Mambo.
Poa, mzima?
Mzima.
Niambie.
Shoga yangu, ukali wote ule wa baba yako bado unasema na wanaume kisimani. Shemeji, habari?
Poa, vipi?
Ngoja tu niende nyumbani maana hapa mbea kaisha kuja.
Edita. Poa jamaa, twende mwanangu.
Dunia nzima ina
We binti,
Abe.
ina maana unapita hapa hujaniona?
Samahani mzee, nimepitiwa.
Sawa. Binti yangu, nahitaji nikupe kazi.
Kazi gani hiyo mzee yako?
Natambua fika mwanangu Edita unamfahamu.
Ndio.
Na hata hiyo safari mlikuwa wote kisimani, si ndivyo? Nilikuwa nahitaji unifanyie uchunguzi kwa Edita, na siku utakapomuona amesimama na yule mvulana, ninaomba unichotee nyayo yake uniletee. Tumeelewana? Haya, asante.
Samahani mzee Liaka, nimekuja na kijana wangu Zunda, Baraka Zunda, kuja kumtaka binti yako Edita Liaka kuja kwenye posa.
Aha. Namuhitaji binti yangu. Sasa ndugu yangu, mimi nawaomba sana. Sikutangaza matangazo barabarani, nilisema kwamba nina binti naozesha. Edita, njoo. Edita, unawafahamu hao?
Ndio nafahamu.
Ukoje nao?
Huyo ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Hakuna cha kuomba tena, sitaki kusikia. Tokeni nyumbani kwangu. Tokeni nyumbani kwangu.
Mwanangu.
Safi.
Mbona upo hivyo? Eh? Chukua ndoo. Ehe. Niambie habari ya huku ulipotoka.
Mbaya tu mama bwana.
Mbaya? Ubaya wake?
Si yule mzee misuli nani yule, si mzee Liaka yule.
Ehe, amefanyaje? Au umeshamkosea adabu? Maana yule mzee.
Hamna mama, sijamkosea mimi chochote. Nimeenda kule sina mshenga kule, mimi na mwanae tunapendana. Naenda pale kwake katufukuza. Nimesema hivi eti wapi tumeona amebandika mabango ya kutangaza kwamba mwanae anaolewa. Kufukuza mama, si kama mbwa kule eti.
Kuwa makini mwanangu, kuwa makini, maana yule mzee mbaya yule, yule mzee hatari.
Sawa mama, mimi nimekuelewa bwana.
Haya. Ili swala lazima nilisimamie, maana sitoliacha hivi hivi. Maana marehemu dada yangu alivyoniachia huyu mtoto, siwezi kumwacha mwanangu akose furaha. Lazima nitalisimamia hili swala.
We Kasi, yaani muda wote ule umeenda kisimani alafu ndo narudi sasa hivi eh? Au nimeoa mwanamke tu pambo, unatoka hapo unaenda kwenye kwa mara zako eh? Angalia mwanamke mwenyewe.
Hapana mume wangu.
Hapana nini?
Wakati narudi kutoka kisimani, njiani nilikutana na mzee Liaka. Akasema kuna kazi anataka nipatie.
Mzee Liaka huyo unamfahamu mimi?
Ndio huyo huyo mume wangu.
Wewe Kasi, tabia zako hizo sitaki hapa kwangu.
Sawa mume wangu.
Ah, pita ndani.
Afadhali Liaka nimekuona. Maana mwanangu jana alikuja nyumbani aliniambia kwamba ametoka kwako. Na ameniambia kwamba alikuja na jambo la heri, lakini nashangaa kwamba hukumpokea vizuri mwanangu. Ni kwa nini? Na kati alikuja na jambo la heri kabisa.
Umemaliza kuongea?
Kwa hiyo muda wote mimi nilikuwa naongea hapo ulikuwa unisikii au ndo dharau?
Nisikilize. Natambua umetoka nyumbani kwako ukiwa umezania na kupangilia jambo hili kuja kuniongelea ujinga nyumbani kwangu.
Fika Kigoma mwisho wa leli, mama kaniona mtaji kuku kafia kideri. Kuna muda nayawaza mambo, mi mtoto wa kambo, ila sio kweli. Oh mama, mwana okosa sina. Kuna muda na kufuru, naomba bora ngekuwa yatima. Oh mama, baba alikuwa au alikuwa zima, ila pumzika kwa uhuru, maana mi kinyongo sina, sina. Oh mama, mwana okosa sina. Kuna muda na kufuru, naomba bora ningekuwa yatima.